Kabla ya kuswali alasiri tunatakiwa tuswali raka ngapi? 2 mpaka 4. Usidharau. Unasikia adhana huko, wewe umekaa tu unangojea usikie watu wanakimu swala ndio unakimbilia, umefeli. Ukisikia adhana tu ya swala yoyote, funga mashine yako kama wewe ni fundi cherehani, elekeza gari yako, nenda inapotoka adhana kama wewe ni dereva. Acha chaki na fimbo ikiwa wewe ni mwalimu. Weka chini supana namba 6 sijui namba ngapi ikiwa wewe ni fundi gereji sijui makenika. Funga duka lako, nenda kule, chukua udhu wako, ingia msikitini, nuia itikafu, piga rakaa 2 za kuuamkia msikiti, tahiyatul masjid, usidharau. Ukiamka lete rakaa 2 za kablia, kaa chini, subiri swala, ndio unapopata uwalii yako. Ah, hii sunna tu. Unajua Waswahili sunna tumeelewa ni kitu kidogo. Ndio mtu anakuambia karibu bwana kahawa, japo sunna tu. Anakukaribisha kahawa japo angalau sunna tu. Maanake tumezugwa eti sunna ni kitu kisichokuwa na uzito. Sunna ni jambo kubwa. Sunna ndugu yangu ndio linampelekea mtu kuwa walii. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema wazi, ma yataqarabu wa ma yataqarabu alayya ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu akunu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu alladhi wa yadahu allati wa rijlahu allati fa idha sa'alani la u'tiyannahu wa idha ista'adha bi. Kumbe mnajua, kumbe mnajua. Mtume anamnukuu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika hadithu al-Qudsi, mja wangu yoyote akijipendekeza kwangu na kujiweka karibu na mimi kwa nawafil, yani hakuna kitu kinachomfanya nimpende zaidi mimi kuliko yale mambo ya nawafil, sunna hizi.